Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Wana Fuse, uchambuzi wa geopolitics. Haya ni makala ambayo wengi mmeomba ni ya posti upya, niliyapostigi zamani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo huenda ukavisikia vikawa ni matukio yaliyopita kidogo zamani. Naomba tuzingatie kitu kimoja tunapokutana kwenye comment section, tujadiliane, tudiscuss kwa heshima na taadhima, no discrimination, no violence, no abuse. Tusivunjiane heshima, usimkosee mtu adabu. This is a platform for peace and education. Hii ni sehemu ya amani na elimu. Tunaingia kuangalia huu mgogoro kwa darubini ya Illuminati, Freemason. Tusikilize alafu tukutane kwenye comment section. As usual, usisahau kuisupport channel yako, namba hii hapo chini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Bwana asifiwe. Naanza kwa kumnukuu baba wa taifa Mwalimu Nyerere: akili za kuambiwa changanya na za kwako. Leo hii mengi ambayo tunayajua ni yale ambayo wao wametaka tuyajue. Mifumo yetu ya elimu, katiba, dini, zote tumepewa, tumezipokea kwa mikono miwili, na kwa vile tayari tushakuwa programmed, tushakuwa brainwashed, kila tunachopewa mpaka leo hii tunakipokea kama kilivyo. Sasa swali linakuja, je, kiko sahihi? Je, kina ukweli? Je, kinafaa kufatwa? Wanafuse, ni wakati mwafaka wa sisi wenyewe kujijuza wenyewe kwa kufanya utafiti. Acha yale tuliyopewa, tumeyapokea, tuyaweke pembeni, alafu tufanye utafiti na kujijuza sisi wenyewe. Tutoke kwenye comfort zone, tuanze kujiongeza kwa nia na lengo ya kujua njia iliyonyooka ya kwenda kwa muumba wa mbingu na ardhi, na kwa nia hiyo yeye atatushika mkono. Narudia tena kauli ya Nyerere, akili za kuambiwa. Malizia Mwanafuse kwenye comment section. Albert Pike. Albert Pike ni mtu muhimu sana kwenye historia ya Freemasons. Alikuwa ni Freemason wa shahada ya 33. Hii ndo ranki ya juu kabisa katika shahada. Alikuwa ni mchawi na alikuwa ni Grand Master, kiongozi mkuu kabisa kwenye Freemasons. Leo tunarudi nyuma takriban miaka 150 mpaka mwaka 1880 mwezi wa 5 Mei tarehe 24. Tunaenda kupitia barua ya Albert Pike aliyoituma kwenda kwa Giuseppe Mazzini mwaka 1871. Wanafuse, na kuahidi tukiangalia hii video tukaisikiliza mpaka mwisho wake utapata vitu ambavyo vitakuwa vina faida. Ila wanaopata shida na makala yangu ni watu ambao huwa wanataka au wanatamani kusikia vitu ambavyo vinawafurahisha wao na vinaendana na itikadi yao. Mimi nakuletea vitu ambavyo wewe unahitaji kuvijua, hata kama ni chungu, hata kama ni kinyume na itikadi yako au elimu yako uliyofundishwa. Ila ninachokuahidi, nitakuletea na ushahidi na facts and logic, sio maneno tu ya kutoka mtaani. Barua ya Albert Pike kwenda kwa Giuseppe Mazzini ilionyeshwa kwenye maktaba ya makumbusho ya Uingereza huko London hadi mwaka 1977. Sasa tumwangalie Giuseppe Mazzini ni nani? Huyu aliandikiwa barua na Albert Pike. Alikuwa ni kiongozi wa mapinduzi wa Italia wakati wa miaka 1800, 1800s, na vile vile alikuwa ni mkuu wa Illuminati. Kwa hiyo barua imetoka kwa Freemason imeenda kwa Illuminati. Sasa tunaipitia hii barua. Albert Pike anaongelea vita vitatu vya dunia, na nukuu, vita vya kwanza vya ulimwengu lazima vifanyike ili kuruhusu Illuminati kupindua mamlaka ya kifalme Urusi na kufanya nchi hiyo kuwa ni ngome ya ukomunisti usioamini dini, kwamba hakuna Mungu. Mifarakano iliyosababishwa na Agentur, yani hapa akimaanisha agents, mawakala wa Illuminati, kati ya miliki ya Uingereza na Ujerumani itatumika kuanzisha vita hivi. Mwishoni mwa vita, ukomunisti utajengwa na kutumika ili kuharibu serikali zingine na kudhoofisha dini. Kwa kweli isingi kuwa kuhofia kukuza hii, yani wanafuse hii barua peke yake na uwezo wa kuichambua zaidi ya masaa 3, 4, 5, kwa sababu kila anachokisema, ukifuatilia vita vya kwanza vya dunia ambayo tulitoka kuongelea katika A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, kwamba vilipigana kati ya Uingereza, Italia na nchi zingine, na upande wa pili kulikuwa kuna Ujerumani pamoja na Russia na Ottoman Empire. Sasa hivi vita ukichambua, ukiingia ndani utakuja kugundua jinsi Uingereza ilivyoomba msaada wa Russia na Russia ikasaidia, alafu baada ya kufanikiwa alichokifanikiwa ndio walisababisha Bolshevik Revolution. Anyway, sitaki kuingia, ila na nishaongelea before kwamba vitu vyote huwa wanaviweka wazi. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, kaangalia movie ya Kingsman ile ya tatu, The Deception, utaona kwamba alikuwa mfalme wa Russia na Waingereza walikuwa ni ndugu na wakasalitiana. Ukiangalia movie kama League of Extraordinary Gentlemen utaelewa jinsi World War I ilivyofanyika. Everything iko kwenye movie. Juzi nilikwambia nendeni mkaangalie movie inaitwa Lawrence of Arabia, mtaelewa jinsi World War I na jinsi Waingereza walivyoingia na kuwageuza Waarabu dhidi ya Ottoman Empire na wakafanikiwa mpaka natengenezwa Saudi Arabia. Nendeni katafuteni hizi movie muziangalie. Hii barua imeandikwa kabla ya vita ya kwanza vya dunia kutokea, na kilichotokea ndo exactly alichokiandika hapa. Vita vya pili vya dunia. Yaani mwanafuse, sikiliza hii barua ambayo iliandikwa kabla hata vita vya kwanza vya dunia, alafu angalia matukio yaliyotokea na angalia jinsi gani mambo yaliyoenda kadri yalivyoandikwa. Anasema na nanukuu, vita vya pili vya ulimwengu lazima vichochewe kwa kutumia fursa ya tofauti kati ya wafashisti na wazayuni wa kisiasa, Zionist, Wayahudi wale. Vita hii lazima iletwe na Nazism. Kipindi wakati barua inaandikwa, Nazism ilikuwa bado haijulikani. Vita hii lazima iletwe ili Nazism iangamizwe na kwamba uzayuni wa kisiasa uwe na nguvu ya kutosha kuanzisha taifa huru la Israel huko Palestina. Naomba niulize, hii ni mwaka gani? 1880. Hapo ameanza kuongelea kwamba tofauti kati ya Zionisti wa kisiasa pamoja na wafashisti. Kaongelea Nazism ambayo bado ilikuwa haipo madarakani, wala Adolf Hitler alikuwa hajaingia madarakani wala hajategemewa kuingia madarakani. Kaongelea kutengenezwa kwa taifa la Kizionisti la Israel, Palestina, na mambo yameenda kama alivyotabiri. Sasa tuingie vita vya tatu vya dunia. Tunaisoma kwanza alafu tutaichambua. Anasema hivi na nukuu, vita ya tatu ya dunia lazima ihamasishwe kwa kutumia fursa ya tofauti zinazosababishwa na wakala wa Illuminati kati ya wazayuni wa kisiasa na viongozi wa ulimwengu wa Kiislamu. Vita lazima iendeshwe kwa njia ambayo Uislamu, ulimwengu wa Kiarabu na Uislamu na uzayuni wa kisiasa, dola ya Israeli, kuangamizana wao kwa wao. Kuna dots ambazo zina join Mwanafuse. Sasa hebu tuichambue vita vya tatu vya dunia. Anasema vita vya tatu vya dunia lazima vichochezwe. Kwa hiyo umesikia hii kauli, vichochezwe. Kwa hiyo lazima kuwe kuna matukio ya kuchochea. Nilisema na ninarudia tena na ninabaki kwenye msimamo wangu. Mashambulizi ya tarehe 7 ya Hamas haya make sense. Bado hayaingia akilini, bado mimi sijapata logical explanation ya yale mashambulizi kwa ujumla wake wote, kuanzia jamaa kuingia siku ile na Israel kutulia masaa 8, na vyombo vya habari vilikuwa viko pale, lakini hakukuwa kuna majeshi ya Israeli. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo havi make sense, na ninabaki kwa msimamo wangu huo huo, kwa kutumia fursa ya tofauti zinazosababishwa na wakala wa Illuminati. Hapa tutakuja kuongelea wakala wa Illuminati kati ya wazayuni wa kisiasa na viongozi wa ulimwengu wa Kiislamu. Sasa ukipay attention Mwanafuse, if you read between the lines, hii kauli peke yake kati ya wazayuni wa kisiasa na viongozi wa ulimwengu wa Kiislamu, hii kauli peke yake, yani naweza nikakaa saa zima naongelea tu hiyo kauli peke yake, ila hapa nitagusia tu kwa kidogo, ambapo itakupeni taswira ya hili jambo jinsi lilivyo.
Vita lazima iendeshwe kwa njia ambayo Uislamu, ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu. Sasa hapa utagundua kitu kimoja. Hata kule kuigawa vipande Uarabuni ilikuwa ni mkakati. Unakumbuka kwenye World War I Uingereza ilifuata Waarabu ikawaambia, mkigeuka Ottoman Empire sisi tutakupeni uhuru wenu. Na baada ya kufanikisha hilo hawakutoa uhuru, Waingereza wakaja na Ufaransa wakateka eneo lile. Alafu kabla ya pale ilikuwa hakuna Saudia, ilikuwa hamna Kuwait, ilikuwa hamna Qatar, hakuna Jordan, wala hakuna Urdun wala nchi yote ya Kiarabu. Wao ndo wakaigawagawa. Alafu wakaichukua Palestina na kuanzisha ile British Mandate for Palestine, na hiyo ni historia nyingine. Ila utakuja kugundua kwamba hata kugawagawa ile yote ilikuwa ni master plan, ilikuwa ni mpango. Anaendelea kusema na uzayuni wa kisiasa. Sasa hii kauli ya uzayuni wa kisiasa, zingatia, ina maana kuu mbili. Ya kwanza, hii siyo dini wala imani ya Kiyahudi ya wale Wayahudi wanaofuata Torati. Ni mkakati wanaotumia jina la Wayahudi, dini ya Kiyahudi, kwa ajili ya malengo ya kisiasa. Uzayuni wa kisiasa. Nimeshaongelea before. Unajua sometimes mimi kwenye makala yangu huwa naongelea baadhi ya mambo, ila wenye kuelewa wanaelewa, ila kila ninachokiongea kwa asilimia kubwa huwa kina maana na kina mashiko na kina source, kina chanzo chake. Niliigawa wakati naongelea A to Z, nikawaambia kuna Jews ambao ni Mayahudi, kuna Zionists ambao ni harakati ya kisiasa, alafu kuna Israelites au wana wa Israeli ambao ni wale watoto 12 wa Jakobo. Sasa hapa ndo itaanza ku make sense. Na maana ya pili, uzayuni wa kisiasa ni wote wenye kuisupport harakati hii. Kwa vile ni ya kisiasa, mtu yoyote unaweza kujiunga na chama chochote cha kisiasa pamoja na tofauti za kiimani. Na wengi tunafahamu kwamba vyama vya kisiasa vingi sio vya kidini, vinajumuisha watu wa dini na itikadi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo maana imetengenezwa ya kisiasa. Ingefanywa ni exclusive ya kidini, wangikosa watu wengine wote wenye imani tofauti, ila imefanywa ya kisiasa. Na ninachoweza kukuambia ni kwamba kuna watu wengi sana ambayo ni wazayuni wa kisiasa bila hata wao wenyewe kujijua. Matendo yao ni ya watu wa kizayuni wa kisiasa. Naomba nikuulize, ni wapi watu wanaimba sana na kutukuza uzayuni? Ni watu wangapi wanapeperusha bendera ya kizayonisti? Na kuwekea hii video kwa ufupi. Hapa tumsikilize mchungaji DJ Sma, wanaenda facts and logic, sio maneno yangu mimi na tafsiri.
To foment this trouble. How? The Illuminati will take advantage of the differences between the political Zionists and the leaders of Islamic world.
Kwa hiyo anaelewesha mpango wa Albert Pike wa kutumia tofauti political Zionist, wazionisti wa kisiasa na viongozi. Zingatia neno viongozi. Yaani ndugu zangu wana Fuse, mkiweza ku read between the lines, mambo mengi sana yatakuwa yanaeleweka. Hapa hajasema Zionism wala hajasema Uyahudi, Jews, kasema political Zionist. Alafu anasema leaders of the Islamic world, viongozi, sio the Islamic world, sio wale Waislamu.
Now, the term political Zionist is another broad term because political
Anasema ili neno political Zionist ni neno ambalo ni pana sana. Msikiliza na kuelewesha.
Zionist doesn't just mean the Jews.
Umesikia? Anasema Zionist haimaanishi tu the Jews, sio kwamba ni Mayahudi peke yake, sio kwamba ni imani tu ya Kiyahudi.
It means all those who support Israel.
Umesikia? Anasema ni wale wote wanaosupport Israel, yani taifa la Israeli.
And that drags Christians right into it. They are
Anasema na hiyo inawavuta na kuwaingiza Wakristo ndani ya hao political Zionist. Msikiliza anayechoelewesha.
referred to globally among political Zionists.
Anasema Wakristo ulimwenguni wanachukuliwa kama ni political Zionist, wazayuni wa kisiasa.
Is there anywhere they sing songs of Zion more than among Christians?
Anauliza, je, kuna sehemu ambayo watu wanaimba nyimbo za Kizayonisti kuliko kwa Wakristo?
But I'll read more. You would notice in a second. So don't, it's not just, these are not just off-the-cuff statements. No, listen.
Anasema nitaendelea kusoma zaidi. Sasa hii interview naomba nenda kaitafute, kamsikilize mchungaji alivyokuwa anaelewesha kwa kina. Nimekuwekea kipande kidogo. Kuna watu wengine ambao wana mtazamo sawa na DJ Sma. Ila ndugu zanguni, tungekuwa tuna pay attention kwenye reading between the lines, haya maneno anakuwa anatamka, kila kitu kiko wazi, kila kitu kipo humo. Na kwa bahati mbaya ni kwamba ukishakuwa na mtazamo wako alafu umeufunga, hautaki kuufungua, chochote utakacholetewa hata kama ni ukweli utaukataa tu. Wana Fuse ambao wananifahamu vizuri, sources zangu au sehemu ambazo huwa nachukua makala au elimu, huwa napita koti, nachukua kwa mapadri, kwa mapasta, kwa mashehe, kwenye Biblia, kwenye Quran, kwenye Torati, kwa Mayahudi, kwa marabai, kwa sababu niko open minded. Lakini kuna baadhi ya watu ambao haya mambo huwa wanayafungia macho, wanachukulia kwamba mimi nachukuaga tu sehemu moja tu, kwamba nimeelemea upande mmoja wa Kiislamu, which is not true, simply because kwa vile tu mambo ambayo nayasema hayaendani na imani zao. Hii video ya huu pasta nitaipost kwenye Fuse VIP group, watu waiangalie, lakini vile vile mnaweza mkaenda mkaisearch. Huu pasta kaongea vitu vingi sana na vina faida nyingi sana, na kushauri nendeni mkamfuatilie na muisikilize. Sasa wana Fuse, turudi nyuma, tukae mbali, tujitoe kwenye pande zote ambazo sisi tunashabikia. Muislamu, Mkristo, Myahudi, mwanasiasa, mweupe, mweusi, Mchina, Mwarabu, Muhindi, wote tujitoe, alafu tukae pembeni. Alafu tujiulize swali, kwa haya maelezo, ni nani ambaye anasababisha hivi vita? Ni nani ambaye anachezesha huu mchezo huu? Wamechezesha kati ya Zionisti, wamechezesha kati ya wafashisti, wakatengeneza komunisti, wakatoka komunisti wakaleta unazi, unazi ukapiganishwa dhidi ya Wazayonisti, vita vikuu vya pili vya dunia. Sasa hivi tunapoelekea tumefikia hatua ya uzayonisti wa kisiasa unapiganishwa na Waislamu na Waarabu. Unadhani nani yuko nyuma anachezesha mchezo wote? Jibu ni Illuminati. Swali linakuja, kwa nini? Naomba kaa na mimi, nitakupa jibu na utanielewa vizuri sana kwa nini wanafanya haya wanayoyafanya. Yaani ndugu zangu, nina mengi sana ya kuwapeni, ila kutokana na kwamba kuna watu ambao ni vipofu na ni viziwi wa hiari wameamua kuwa hivyo, inabidi baadhi ya mambo mengi sana inabaki nayo. Yaani kwa mfano mdogo tu, vita vya Ghuba, Gulf War. Hivi unajua kwamba Saddam kashawishiwa aivamie Kuwait na Marekani, na Marekani kamwahidi kwamba tutakausha, hatutoingilia. Na alipoingia tu wakamgeuka na vikaibuka vita vya Ghuba vya. Nikija na bidhaa nakuja na receipt ya EFD. Siku zote nakuja na facts and logic. Hii hapa nakuwekea maongezi kati ya balozi wa Marekani kipindi hicho April Glaspie na Saddam Hussein, Julai tarehe 25 mwaka 1990, kabla ya vita vya Gulf War, kabla ya Saddam kuivamia Kuwait. Utaisoma kwa muda wako. Sasa hapa nanukuu kwa maneno ya Henry Kissinger. Nishasema ujamaa alikuwa ni genius, lakini an evil genius. Kuwa adui wa Marekani ni hatari, lakini kuwa rafiki wa Marekani ni kujiangamiza. Na kwa mara nyingine tena narudia, hakuna kitu kinatokea kwa bahati mbaya tu. Albert Pike anasema vita lazima iendeshwe kwa njia ambayo Uislamu, yani ulimwengu wa Kiarabu na Uislamu, na uzayuni wa kisiasa, dola ya Israeli, kuangamizana wao kwa wao. Hilo ndo lengo la vita vikuu vya dunia vya tatu. Sasa hapa zingatia, read between the lines, ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu. Unapofanya zoezi la reading between the lines, ni nchi zote za Kiarabu za Kiislamu. Kumbuka hii iliandikwa mwaka 1880. Sasa hebu turudi uwanjani sasa hivi, nini kinaendelea?
Tukiacha Hamas dhidi ya Israeli ile ya tarehe 7 na kupigana na kinachoendelea, tupitie mtiririko wa matukio. Sasa nagusia tu kwa ufupi. Tumeona Gaza na kinachofanyika pale. Tumeona Lebanon na kinachofanyika pale. Tumeona Syria kuchukua maeneo ya ziada baada ya kuanguka kwa Assad. Mashambulizi ya pale, kuweka Mohamed Ashara. Tumeona mashambulizi ya Yemen, tumeona mashambulizi na vita dhidi ya Iran, tumeona mashambulizi ya Doha, Qatar. Kwa hiyo unaona hizi nchi zote ambazo zinahusika, unaona zina kitu gani in common? Umeona picha linavyojengeka. Mwenye macho haambiwi ona. Jumlisha zingine kwenye comment section hapo. Hivi mnaona mtiririko wa matukio unavyoenda kukamilisha yale makundi mawili, upande wa uzayonisti wa kisiasa na dunia ya Kiislamu. Yaani kama vilivyosemwa neno kwa neno yanaenda kutokea. Swali wengi najua mnajiuliza, Mrusi atakuwa wapi? Kwa mujibu wa maandiko atakuwa upande wa Waislamu. Ila leo siongei kimaandiko, hiyo ina video yake inakuja, ipo jikoni. Hapa tunaenda kisiasa. Swali, je, nchi zingine vipi? Yote Albert Pike kashayapangia mipango yote. Albert Pike anaelezea kusema, wakati huo huo mataifa mengine yakigawanyika juu ya swala hili yatalazimika kupigana hadi kufikia uchovu kamili wa kimwili, kiakili, kiroho na kiuchumi. Sikiliza anachosema, tutawaachilia, yani anamaanisha tutawatuma na kuwatumia wanihilist na atheist. Wanihilist ni watu ambao wanaamini dunia haina maana yote, yani wapo wapo, dunia haina mpango wote, kwa hiyo fanya unachojisikia. Alafu atheist ni watu ambao hamwamini Mungu, kwamba hakuna Mungu. Na tutachochea maafa makubwa kupitia nani? Wanihilist na wa atheist. Maafa makubwa ya kijamii ambayo lengo lake ni kuonesha wazi kwa mataifa athari kamili ya atheist, watu wasiomwamini Mungu, asili ya ushenzi na machafuko makubwa zaidi ya umwagaji damu. Lengo ya yote haya ni nini? Sikiliza. Kisha kila mahali raia wanaolazimika kujilinda dhidi ya wanamapinduzi walio wachache duniani watawaangamiza wale waharibifu wa ustaarabu na umati wa watu waliokatishwa tamaa wa Ukristo. Jamani, sio maneno yangu, na nukuu, na umati wa watu waliokatishwa tamaa wa Ukristo. Yaani Ukristo ni moja ya mipango ya vitu ambavyo viko kwenye mpango wa Albert Pike na Illuminati na Freemason. Na hapa naomba nieleweke, sisemi Ukristo ni Ufreemason wala sisemi Ukristo ni Illuminati, ila nanukuu maneno ambayo Albert Pike ameyaweka kwenye Freemason na Illuminati wa kuitumia Ukristo alafu kuja kuiangamiza Ukristo. Ila daima watu ambao watabaki wanamtegemea Mungu wataokolewa na watakuwa salama. Na umati wa watu waliokatishwa tamaa wa Ukristo ambao roho zao za uungu, yani kuucha Mungu, zitakuwa bila dira wala mwelekeo tangia wakati huu. Yani watakuwa wamevuruga. Watu wapo wana imani lakini hawajui wafanye nini, hawajui waabudu wapi, hawajui waelekeze wapi imani zao, kuhangaikia kilicho bora lakini bila kujua mahali pa kutoa ibada yao. Sikiliza, atakapotokea nuru ya kweli. Nakumbuka lile jibu ambalo niliuliza kule mwanzo. Je, Illuminati wanafanya haya yote kwa ajili gani? Kwa nia gani? Sikiliza sasa. Kwa njia ya udhihirisho kwa ulimwengu wote wa fundisho safi la Lucifer ambalo hatimaye litatokea hadharani. Kwa hiyo lengo lote ni kwa ajili ya dini ya kumwabudu Lucifer ambao wao wanamuita the light. Anaendelea kusema udhihirisho huu utatokana na vuguvugu la kiitikadi la jumla ambalo litafuata uharibifu wa Ukristo na atheist. Zote mbili zitabomolewa na kukomeshwa kwa wakati mmoja. Yaani anamaanisha endgame ni kuibomoa Ukristo na atheists. Atheist ni watu wasiomwabudu Mungu. Kwa hiyo hapa kuna makundi mawili. Kuna Ukristo ambao wanamwabudu Mungu, kuna atheist ambao wanaamini hakuna Mungu.
Wote wawili zitabomolewa na kukomeshwa kwa wakati mmoja. Hii ndo endgame, hili ndo lengo kuu. Kwa hiyo hapa Lucifer ndo atakuja kutawala, na watu wasiojua na wanaodhania kwamba na waliodanganywa kwamba Freemason na Illuminati sio dini, ni dini na Mungu wao ni Lucifer. Albert Pike mwenyewe anasema, na ukienda kumsikiza hata yule pastor atakuelewesha kwamba hii inafundishwa kwa mafreemason ambao wako kuanzia 32 degree kwenda juu. Kwa hiyo ukijiona hujaambiwa hivi vitu au unaambiwa kwamba sio dini, ujue ni wa chini sana. Hapa ndo inakuja ile New World Order ambayo kutakuwa kuna dini moja tu duniani, kutakuwa kuna serikali moja duniani iko chini ya Lucifer. Sasa nimesema siingii kidini. Leo tulikuwa tunautazama jamani, mtasamee, nadhani mnasikia huko kuna watu wanagonga gonga, kuna ujenzi jirani. Huu mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa jicho wa maandiko ya Kiilluminati, Kifreemason. Na kama umesikiliza, vita vya kwanza vya dunia vya kwanza vimetokea kama walivyopanga. Vita vya pili vya dunia vimetokea kama ilivyopangwa. Vita vya tatu vya dunia ambao sasa hivi ndo tunaelekea huko vinaenda kama walivyopanga. Sasa siku zote wako na pande zote mbili. Kwa hiyo ukipindua huku unajiuliza, sasa hawa Illuminati ni nani? Sikutajii majina kwa sababu nataka utumie akili. Ila jiulize, kabla ya vita vikuu vya dunia vya kwanza, vita vya pili vya dunia, na sasa hivi tunaelekea vita vitatu vya dunia, ni nani ambao bado mpaka leo hii wako madarakani? Utakuja kugundua ni nchi ngapi ambazo mpaka leo bado ziko madarakani, zina viongozi wale wale, hapajabadilika. Utakuja kugundua. Niligusia nikasema hata vita vikuu vya dunia kina Rothschild na wengine wale ndo walikuwa wanafadhili pande zote mbili, wanamfadhili Hitler lakini pia wanafadhili upande wa pili, kuchochea vita, na vikachochewa na vikaenda. Kwa hiyo leo tumeingia kwenye mtazamo wa Kifreemason na Illuminati wa vita hivi. Nini maoni yako Mwana Fuse? Naomba nieleweke, sijaingia kidini, sijasema dini ya Kikristo iko sawa, wala sijasema dini ya Kiislamu iko sawa, wala dini ya Kiyahudi iko sawa. Sijavutia upande wowote, nimeongelea na kuchambua alichokisema Albert Pike kwa mujibu wa Freemasons na Illuminati na barua yake na jinsi matukio yalivyoendana na taarifa hii. Sasa Lucifer ni nani? Kwa mujibu wangu mimi, Lucifer ndo Antichrist, ndo Masihi Dajjal, ndo huyo Lucifer ambayo anamsubiri. Japokuwa kuna wengine naelewa, siko hapa kusema kwamba nani yuko sahihi na nani yuko sahihi. Wengine wanaamini Lucifer ndo shetani. Mimi binafsi siamini hiyo, kwa sababu shetani yupo tangia miaka yote, ila huyu mtu ambaye anasubiriwa sio shetani, ni mtu mwingine, na ndo huyo Masihi Dajjal au Antichrist. Na ukianza sasa hii ukiangalia, ukianza kuingiza upande wa kidini ndio utakuja kuelewa sasa Yesu au Masihi Isa bin Maryam ambaye sisi Waislamu tunamwamini, alizaliwa bila baba, aliongea akiwa mdogo, aliponya watu wenye magonjwa, alifufua watu wenye magonjwa kwa uwezo wa Mungu, na kwamba alinyanyuliwa kaenda kwa Mungu, na kwamba atarudi na sisi tutamsubiri, kwamba Yesu mwana wa Mariam, Isa bin Maryam alayhi salam, atarudi na kuja kumuua huyu Masihi Dajjal au Lucifer au Antichrist. Nilisema na narudia tena, hivi vita vya Israel na Palestina vina mkanganyiko mkubwa sana, huwezi kuvielewa ukiwa na jicho moja. Uking'ang'ania tu Biblia tu imesema hivi au Quran tu imesema hivi au kiongozi fulani kasema hivi, uelewa wako utakuwa ni finyu. Fungua. Na sometimes kinachosemwa na Biblia sio lazima kipingane na kilichosemwa na kiongozi fulani wa kisiasa. Kuna possibility kwamba zote zikawa zinakutana katika eneo moja ambalo lote liko sahihi. Kwa hiyo ukifungua akili utafaidika, lakini ukijifunga, na kama nilivyosema, katiba yetu, elimu yetu, dini zetu na kila tunachokijua tumeletewa na wana control Nini tujue na nini tusijue. Uking'ang'ania hivyo utakuwa unakosa vitu vingi sana. Fungua akili. Mimi napitia mapasta, napitia marabais, napitia mashehe, napitia Biblia, napitia Torah na vyote ili kuweza kunifungua na nyinyi na kushauri ni hivyo. Tufungue, tufanye research. Nini maoni yako Mwana Fuse? Tukutane kwenye comment section. Kama kawaida, support yenu ni muhimu sana, tunaipokea, inasaidia sana. Shout out Morano TZ, Ray Makingi, Dodoma Tanzania, Susan Michael, shout out kwako. Salmin Saleh, shout out kwako. M Dula 1339, shout out kwako. Hussein Omari, Amin, shout out kwako. Omar Mwarizo from Green City, shout out kwako. Keneza kutoka Kigali, shout out kwako. Shaban from Ohio, shout out kwako. Rajda Boy kutoka Nairobi, shout out kwako. Lazaro Bomani kutoka Muleba, shout out kwako. As usual, napenda kujua unasikiliza kutokea wapi. Tukutane kwenye comment section. One love, support yenu isikauke. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.